Na kuna story nataka tuzungumzie.
Alright.
Hii ni story ambayo nimepata katika ukurasa wa 10 ndani ya gazeti la The Standard.
Ukurasa wa 10 kwenye gazeti la The Standard.
Gazeti la The Standard unasema employers cannot ban workplace love, court rules.
Alright.
Now, wacha nikupeleke nyuma.
Okay.
Kuna kesi ambayo ilifanyika, kuna jamaa fulani, hatutamtaja jina.
Uh-huh.
Huyu jamaa alikuwa meneja katika kampuni fulani ya security hapa nchini Kenya.
Okay. Uh-huh. Okay.
Alright, huyu jamaa unajua mapenzi hutokea popote pale.
Eh bwana.
Huyu jamaa akapata mpenzi wake pale kazini, junior wake.
Okay. Uh-huh.
Ikaleta shida, HR wakampiga kalamu.
Alright.
Akaenda kotini. Jamaa kufika kotini bana, kesi ikaendelea ikaendelea. Sasa hivi Justice James Rika huyu katika Employment and Labor Relations Court alisikizia hiyo kesi na akasema hivi, jamani, kazi ama employer ama mwajiri hana ruksa kuingilia masuala ya mapenzi kazini.
Mhm. Okay. Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Yeah. Okay.
Basi wakasema mulimfuta huyu kazi vibaya.
Uh-huh.
Wakasema hii kampuni mumpe huyu jamaa shilingi milioni 3.2 na mapenzi iendelee.
Okay. Alright.
Wacha mapenzi itambe.
Wacha inoge kabisa.
Mapenzi kazini.
Iendelee. Na inoge kabisa.
Mbona unafurahia nikisema mapenzi kazini?
Oh no, what's your mimi
Why are you so happy? Why are you so happy?
I am not happy, Chris. Eh?
Why are you happy?
I mean, it's a very controversial story. What's your take? Is it okay?
Mimi kikweli
Eh.
wanasema every place and everywhere at the right time.
Okay.
Alright?
Uh-huh.
Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kutafuta, kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna.
Yeah. Eh. Uh-huh. Mm. Mm-hmm.
Vile vile pia kuna wakati wa mapenzi na kuna wakati wa kazi.
Yeah. Okay.
Sasa wewe uko na bebi wako kazini, uko na mke wako, mnafanya aje kazi?
Kwani watu wanafanyaje kazi?
Advice mimi sijui, labda unisaidie.
Do you know you can be very professional? Haimaanishi kwani si unamuonaga Lulu na Rashid? Wao tena si kufanya kazi kampuni moja, wanasoma habari pamoja kabisa.
Okay.
Yeah. So mi sioni kama kuna tatizo lolote hapo. So long as it's not affecting your work.
Okay.
Sawa tu. Nyipendaneni bwana. Na mapenzi kama ulivyosema Chris, mapenzi popote.
Yes. Oh.
Bora tu mheshimu kazi.
Okay.
Bora mheshimu kazi.
Okay. Mbona unaisupport?
Yeah, bora mheshimu kazi. Ah?
Labda mbona unaisupport?
Asi kwa sababu naona hakuna tatizo. Hakuna tatizo.
Have you ever gone through, have you ever had such a scenario, ama have you ever gotten a lover at work, ama ushapata wanaitwa house nini, office wife, sijui nini, vitu kama hivyo? Ushawaipata ndugu yangu Zuli?
Ai. Nishawahi.
Okay, so kazi iliendelea?
Yeah. Kazi inaendelea kama kawaida.
Oh, so it's currently. Oh.
Kazi iliendelea.
Oh, okay.
Ay, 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 you are trying to pin me down. Kazi iliendelea.
Okay.
Kazi iliendelea.
So mliachana kwa nini?
Ha?
Mliachana kwa nini?
Si kwani watu si kuna reasons tofauti za watu kuachana. Yeah, si watu huachana tu.
Mimi I'm of a different opinion.
Okay.
Kazi wacha iwe kazi. Mapenzi kazini, I am not for it.
Why?
Because you know, you would never give your 100% kwa sababu tayari kuna mtu wako pale.
Yeah. Mm.
Kuna mtu wako pale, yani oh, tayari uko kazini sasa hivi Zuli, wewe uko kazini.
Mm. Mm.
Unafaa kuzungumzia masuala ya vikapu.
Yeah.
Alafu mtu wako apite hapa, ni dirisha hii glass hii. Glass, you will lose concentration.
Ni kweli. Kweli lazima uta lose concentration.
So unaona eh?
Yeah.
Kwa hivyo una support?
Lakini sasa kuna ile level of respect.
Yes.
Like personally I respect my job.
Mimi I want to know, wewe umesema ushai experience. Mimi sijai experience.
Okay.
Watu ambao mna experience mapenzi kazini, inakuanga aje?
Mm.
I have a friend of mine is called Alvin, ako Mombasa.
Mm-hmm. Okay.
Yeye ni mwanabiashara.
Mm-hmm.
Yeye anafanya biashara yake na mke wake.
Na nilikuwa naja hapo Chris.
In fact, wanafanya kazi pamoja kabisa.
Yeah.
I don't know how it works, eh?
Nilikuwa naja hapo Chris.
Ningependa nieleze.
Uko na Mama Kavilinge. Mko na biashara yote mnafanya pamoja.
Mimi na Mama Kavilinge, we do everything together.
So you see, what's the problem with that?
Okay.
Manake biashara ni kazi.
Okay.
So if you're doing business with your wife, with your woman, what's problem with working with your woman?
Mimi najijua bana.
Eh.
Tukiwa pale kwa biashara kama kwa duka kidogo, naweza sikia kiu.
Yeah. Eh. Kwani yako uko kama kuku?
Haki ya Mungu tena.
Ah, hii wacha story yako. Kazi wacha iwe kazi, biashara iwe biashara.
Kweli eh?
Mkiingia kwenye biashara ni biashara. Mi najua kuna couple ambayo inafanya biashara pamoja, Chris. Yaani mpaka wamefungua akaunti ya biashara. Na kila mtu analipwa mshahara kutokana na ile account vile itakavyosoma.
Si the Kabus tunawaona jambo jambo guys.
Si ati kwamba ati kwa sababu wewe ni mpenzi wangu hapa ndo tuanze ho tunaleta mapenzi kazini.
Jambo.
No, strictly professional.
So tuseme yani mkiwa kazini hata hakuna baby baby ni
Ah, hakuna baby baby.
Ah,
Na hata kwanza usikilii wivu mtu wako. Manake kama ni biasharani pale na labda ni duka. Watakuja watu najua wao hawajui kama ni wife yule ama ni mamazi. Waanze bana, namba yako ni ngapi?
Ai. Niyo ndo sitaki hiyo.
Hiyo utaki hiyo.
Ah, hiyo mimi siwezi.
You are the jealous type.
So what you pretend when you are at work you guys pretend like amko pamoja.
Yeah.
Hebu oh, so una experience wewe. Nisaidie. So mkiwa kazini mna behave ni kana kwamba mjuani.
Sisi tushawahi pretend for almost 2 years. Kitambo mtu aje ashtuke, ah?
Ndo si tukajua. Mimi na Sugar tukajua. Mlikuwa pamoja tayari.
Eh. Sasa una pretend kwa miaka 2. Tena bahati mbaya mbaya tu ndo inajulikana tu.
So hapa kabla mimi na Sugar tutambue kwamba kuna shemeji yetu. Mlikuwa pamoja for 2 years.
Ah, si ndio?
Oh my God.
Very professional.
How do you, mimi siwezi hide.
Hauwezi vipi?
Siwezi ficha bana.
Kila mtu na mambo yake.
Mimi nikifika bana nataka mtu wangu nimshike bana. Nitamwita baby mimi, unajua?
So Chris, kwa bahati mbaya. Kwa bahati mbaya tu.
Yes.
Mama Kavilingi aje akuwe boss hapa.
Hapa Standard.
Eh, hapa Standard.
Nitawatambia kwa sababu mume wa boss ni boss. Nitawatambia.
Aje achukuliwe tu aseme wacha Mama Kavilingi tumpatie nafasi tu hapo ndani ya Standard Media.
Nitawatambia mimi.
Aende KTN, si hapa, aende KTN pale.
Mbona aende KTN? Si hapa.
Aende KTN.
Hata basi mimi nitatambia watu wa TV kule.
Ah, basi huwezi fanya kazi na mtu wako.
Mimi ni juu mimi sijui kuficha.
Ni umwache yeye na kazi yake na wewe na kazi yako.
Ah, kazini tutashikana mkono pale kwa cafeteria pale kwa Joan pale chini tutashikana mkono tu.
Sasa nyinyi mtakuwa mnaleta mapenzi kazini.
Tutenda pale kwa bustani pale tushikane mkono pale. Haki ya Mungu tena tuachani sisi.
Itakuwa ngumu.
Eh, mimi
Yenyewe ni ngumu. Ni ngumu sana.
I don't know. Hebu by the way kama unatusikiza sasa hivi, unasikia hiyo story, koti imesema bana mapenzi yaendelee kazini. Ndio koti imesema.
Kabisa.
Mapenzi itambae kazini. Wewe unaichukulia vipi wewe?
Nambari ya simu iko wazi.
07 kama kawaida ni 0719012700. Yaani mapenzi yaendelee kazini. Hivyo ndo koti imesema.
Unasisitiza sana Chris jamani story.
Ah, si koti.
Good morning.